Kimeumana, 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 kimeumana.
Dula rudi jamani, nataka nikupeleke kwenu, babako anakutafuta, mimi sitaki lawama Dula. Unakuwa mpumbavu. Ewe na ewe. Dula wewe, Dula wewe. Chu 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 chu. Awena ewe. Chu chu chu. Magodoro tumealoweka maji, magodoro tumealoweka maji. Ewe na ewe.
Chiku.
Dula wewe, Dula wewe.
Chiku. Wewe Chiku.
Magodoro tumealoweka maji.
Chiku.
Jamani, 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 ushanalibia dawa yangu.
Una matatizo gani wewe? Unafanya nini sasa hivi?
Ushanalibia dawa yangu jamani.
Nimekuharibia yako vipi? Hivi Chiku, vitu unavyofanya kwa unavyoona ni vya sahihi kweli?
Magodoro.
Chiku, naongea na wewe.
Nisikilize, umekuja mtaani kwangu, umeelewa? Umekuja nyumbani kwangu, umenikuta nafanya vitu vyangu, umekuja unaniharibia.
Una matatizo gani wewe mtoto? Eh? Mbona ubadiliki? Kila sehemu anakusema wewe Chiku, watu wote wanakusema wewe, majirani wote wanakusemea wewe. Unafanya vitu kama vya hivi. Hapa jamii inakuchukuliaje wewe? Eh?
Nyo wa ndugu zingine sio kwa download.
Sikiliza nikwambie. Yote nilokuja nayo yote tisa. 10 niambie Dula yuko wapi?
Sijui Dula kwa wapi. Umenikuta hapa mwenyewe nafanya harakati hizo za kumtafuta Dula.
Huwezi kuniambia hujui Dula alipo. Kila siku wewe ugomvi na Dula. Umempiga mtoto watu. Mara umemfanya hivi, umeamua kumpoteza kabisa, si ndio?
Sijui yake mwenyewe, sijui yake mwenyewe. Hata mwenyewe naweza kukufumua vile vile.
Mimi tena nataka kunifumua.
Ndio, ukinichanganya.
Chiku, sikiliza. Unajua maneno aliyonitamkia babake wewe kwenye simu kweli? Nampigia simu mimi ananiambia vitu vya ajabu kwamba Dula haonekani. Jamii haijui Dula haipo. Babake hajui. Dadake hajui. Na wewe uniambia hujui? Usinichanganye. Naomba uniambie Dula yuko wapi.
Nisikilize dada, nisikilize dada. Nitauharibu ndugu sasa hivi. Ondoka nyumbani kwangu.
Mimi unanifukuza.
Ondoka ndio, sitaki kukuona.
Leo unanifukuza mimi dada yako hapa nyumbani kwako.
Ondoka nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Sasa sikiliza. Tena naomba utulize akili yako. Kama hujanisikia kote nilikoongea, naomba nisikilize hili la mwisho. Naondoka hapa nyumbani kwako Chiku. Nitakapong'oa mguu wangu hapa, chochote kitakachokukuta, lolote litakalokukuta, naomba usinitafute kwa lolote. Tena utakaponiona unikane kama vile unavyonikana leo hapa nyumbani kwako. Kwa heri.
Kwenda bwana wewe. Huu ndugu mwingine sio kudownload. Ndugu utakuwa wewe. Nitaenda kudownload Google. Mshaniambia na nyumba nitahama.
Kimeumana. Ah, kimeumana. Haye. Utabaki salama, wala utapata tabu, utaepuka lawama. Ah, ukiyapinga ya ajabu. Ah, kimeumana.
Oya, vipi wewe chula superstar? Eh, kama kaa. Unasema? Afu wewe umeshakataza hizo habari za kunanipiga pigia afu unaweza kuniulizia watu. Dula Dula ndo nani? Ndio mimi pale nienda kufuata hela yangu au sio? Mimi pale nienda kufuata hela yangu. Mimi sijaenda kufuata mtu. Kama yeye alinifuata kimpango wake, mimi sijui. Kwanza sijamuona alivyokuwa ananifuata. Wewe habari hizo kakwambia nani? Mimi amenifuata mimi, anakwambia hivyo nani? Wewe mke wake huyo ndo anajua alikoelekea. Mimi sijafuatwa na mtu, mimi sijamuona kwanza Dula mwenyewe huyo. Alafu mimi usio unanipigia unaniuliza maswali kama hayo ya ajabu ajabu. Mimi si mind wala nini? Eh. Sasa unakuwa unapiga piga piga simu tunaongea issue za maana, unapiga piga unaulizia watu. Eh, mimi sitaki simu kama hizo kabisa yani. Baridi.
Ah, kimeumana. Kimeumana, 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 kimeumana.
Bwana mjumbe, mimi nimekuja.
Yeah.
Mimi na mwanangu anaitwa Dula Mapenzi.
Sawa sawa.
Sasa hivi ana mwezi hajaonekana nyumbani. Namuuliza dadake Sada, ananiambia hajui alipo hapo. Sasa nikamwambia sikiliza, vitu kama hivi lazima twende kiserikali. Tuna mjumbe wetu hapa wa mtaa, tukampe taarifa.
Sawa. Swala lako nimelipokea. Ana muda gani tangu apotee?
Mwezi haonekani kabisa, mwezi mzima.
Sasa vitu kama hivyo lazima nivirekodi kwenye daftari langu.
Sawa sawa.
Stan.
Yes, Fazo.
Hebu lete daftari langu hili.
Daktari, au sio?
Chukue maelezo haya.
Leo unaleta daftari hata muhuri hamna.
Wachalazie tu humo bwana.
Dula nani?
Anaitwa Dula Mapenzi.
Dula Mapenzi?
Ndio.
Umri?
Miaka 29.
Elimu?
Darasa la 7.
Kabila?
Mpare.
Dini?
Muislamu.
Dhehebu?
BAKWATA.
Mwezi mzima ndio mnakuja leo. Kama mgonjwa sangekuwa kashakufa huyo. Mara ya mwisho huyu Dula alivaa nguo gani?
Mjumbe, yule anaishi na mke wake. Mimi niko kwangu. Mimi nitajua amevaa nguo gani?
Anapendelea kutumia kinywaji gani?
Simona, huyu sio mjumbe. Hivi kachaguliwa na wananchi huyu.
Punguza gazi basi. Sasa huyu atatusaidia.
Kachaguliwa na wananchi huyu.
Huyu amechaguliwa na wananchi ndio.
Eh bana, oya.
Kweli wewe.
Eh bana, anayeruhusiwa kumkolomea mshua ni mimi peke yangu.
Mimi nauliza na maana yangu.
Mtakuwa mnatoka hapo.
Tumekuelewa. Ameisha askari.
Sawa, sasa mimi hapa huwa natumia ulinzi shirikishi.
Hapo ndio umeongea hapo.
Hapo ongea.
Nilivyokuuliza napendelea kunywa nani vinywaji gani, najua kwamba mlinzi wangu atatembelea sehemu zote za vinywaji hivi.
Aha.
Sigara anavuta.
Mjumbe, haya maswali mimi magumu.
Sawa, sasa Bwana Stani.
Naam.
Hebu wasikiliza hao umepotelewa kama walivyosema hapa. Wewe ndio najua ndio mtu wangu wa kuweza kuzunguka mote humu na kumpata ndugu yao.
Ah, kabisa.
Lakini mumsikilize, ongea naye vizuri.
Hamna tatizo mzee.
Bwana wasikilize.
Asante mjumbe.
Haya.
Haya no.
Nashukuru sana.
Naishi nao hao swali.
Hali yako bwana mdogo?
Fresh.
Kwema?
Kama kawa.
Ndio. Bwana, mimi nimepotelewa na mwanangu anaitwa Dula Mapenzi. Ana mwezi sasa hajaonekana nyumbani wala mtaani.
Ngoja kwanza mzee, mbona kama una rap?
Eh?
Ngoja kwanza. Umesema mpotelewa?
Na mwanangu anaitwa Dula Mapenzi. Huyu ni dada yake, anaitwa Sada.
Kwa mnatakaje sasa?
Nataka utusaidie sisi apatikane mwanangu.
Yaani kwa kifupi kaka, tunaomba tu yani tusaidie, tumpate Dula.
Sasa si mnaelewa utaratibu? Sio mnataka mnisumbue mimi nipige pige raundi zangu road huko afu dakika za mwisho ile hamna maslahi wala nini.
Kama
Si tumekuja hapa kila kitu akishindikani.
Basi fanya hivyo sasa.
mwanangu Sada, una chochote kitu hapo?
Nimesahau.
Hayo mambo mimi ndo sipendi hayo.
Sikiliza kamanda, askari.
Alafu mimi ndawazingua dakika za mwisho mnaongeongea hivyo biashara.
Sikiliza askari wetu, sikiliza askari. Wala usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
Fanyeni hivyo sasa, mnaanza kujisachitachi vitu.
Wala usiwe na wasiwasi. Yataisha haya, tatizo hakuna. Wala usijali. Sasa bwana, unajua hali ya maisha sasa hivi bwana. Tusaidie bwana. Sio ndio mwanzo. Askari wangu.
Sema hii sio ya kasi, sio ya kutafuta mtu jua hii imenipoza.
Akishindikani kitu tulia tu hivyo hivyo.
Usifanye hivyo.
Yaani si lengo letu tumpate Dula.
Ngoja niangalie basi.
Au sio? Akipotea na wewe ni stua sasa.
Wala usijali. Hamna wasiwasi.
Baridi basi fresh.
Haya, poa poa. Haya, sasa natoka bwana.
Haya, sisi tunaondoka.
Kama nataka kubaki baridi.
Tuondoke baba.
Hapana, usifanye hivyo. Haya, asante. Bwana, tuonane basi.
Haya, kwa heri.
Changanyeni miguu hiyo.
Ah, kimeumana, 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 kimeumana,
Mama huyo.
Mama shikamoo.
Marahaba, mzima wewe?
Mzima.
Upo?
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Hanifa hajambo.
Hanifa anaumwaumwa kidogo.
Anasumbuliwa na nini?
Ana pressure Hanifa ni da, hata simuelewi rafiki yake Dula kamwacha.
Pole. Jamani, kwa nini?
Mambo ya mahusiano tena mwanangu.
Mahusiano ndio yanafanya anaumwa.
Mwenzie Dula kamwacha tena. Kwa hiyo yupo tu nyumbani anaumwa na kama mwezi sasa.
Pole.
Haya mwanangu.
Haya, nitakuja kumsalimia.
Haya, karibu.
Haya.
utabaki salama.
Unasikia mwanangu? Unajua muda mrefu hatujapata muda wa kukaa wote pamoja kama hivi. Kutokana na mimi mihangaiko pilika pilika za huku na huko na nini za maisha. Lakini leo imekuwa bahati tumekutana hivi. Sasa sikiliza. Usiona yule mama yako yule kuja juzi yule. Sasa yule imepiga chini yule.
Alafu umenikumbusha. Tembezea kwanza sigara hiyo. Faza leta sigara basi na wewe bwana unakuwa unang'ania bana ugali kwani huu.
Maisha sasa hivi. Naye kukuvuta sigara wewe sijui na ndumu sijui nini.
Ah. Wewe hauko unanichazia au sio?
Sio nakuchazia.
Sema faza mimi hizo mambo mimi sifagilii. Hizo biashara mara leo umemleta nani, sio umemleta nani, sio unanibadilisha badilishia mama hapa mimi sifagilii. Alafu dakika za mwisho hizi lawama ujue. Alafu wenyewe unawaleta hapa nikiangalia kabisa mazingira kabisa yeye mwenyewe naondoka pale alafu wewe faza ndo naishi hapa. Cheza wewe cheza nafasi yako.
Sikiliza wewe, aliyependwa na baba yako ndio mama yako, lazima muheshimu.
Basi baridi ukimpenda wewe na mimi nampenda vile vile.
Sawa, tuachane na hayo. Vipi shughuli ya watu umeifanya hiyo?
Kwanza wewe watu unawajua wale.
Sasa nasema wanakaa hapa hapa mtaani hapa.
Unawajua.
Mimi siwajui.
Faza ujue wewe mtu wa serikali afu miausho hiyo unakuwa watu wanakuja unawacheza chezea unaandikia andikia madokumenti hayo miausho ujue. Hiyo midokumenti unaandikia watu ambao unawafahamu. Sio unakuja tu unakupiga piga Kiswahili afu unacharaza charaza. Sema sio kesi, mimi nitajua jinsi ya kuishi nao. Wewe umeniacha mimi kazi au sio? Mimi nitaishi nao.
Sasa mpaka sasa hivi hujafuatilia, leo umechukua hela ya watu siku ile.
Kwa babu kwani shilingi ngapi? Nyewe 5,000 tu ile pale ile watu tunapiga madili hela nyingi, wewe unaanza kusema hela 5,000 tu, 5,000 hela gani? Hela mbuzi tu nikiingia pale ile kibanda umiza chapo tu.
Kwa Kwa hiyo umewapotezea siku.
Ah, mimi najua jinsi ya kuishi nao. Wewe niachie mimi. Si umenikabidhi mimi wale watu? Wewe niachie mimi. Kwanza anyway tuachane nao kwanza. Hao yani hao achana nao, mimi nitajua jinsi ya kuwadhibiti au vipi? Mimi tunarudi pale pale. Biashara kuniletea mashangingi ndani sitaki. Au sio? So unaniletea tu machula chula wenyewe nikiwaangalia kabisa yani wakwenda alafu unakuwa unaruka luka nao eh. Mimi sipendi bwana. Dakika za mwisho utakuwa unalala chini. Mimi nalala juu. Maana wewe huwezi kuniletea mimi size zangu wewe.
Wewe si una chumba chako?
Chumba chako vipi? Nyumba yote yangu.
Kimeumana, kimeumana,